Ni wanafunzi wa shule ya msingi Kawambwe iliyopo halmashauri ya Tanganyika yenye wanafunzi 160 ambayo ilianzishwa kutokana na wanafunzi wa eneo hilo kushindwa kuhimili kutembea umbali mrefu kufuata masomo. Hali hiyo imewafanya wakazi wa kijiji cha Majalila halmashauri ya Tanganyika mkoani Katavi kujitolea kujenga shule kwa ajili ya kuwaokoa watoto wao waliokuwa wakitembea umbali mrefu kufuata elimu. Awali wakazi hao walianza na shule ya nyasi ambayo haikuweza kukidhi mahitaji. Na sasa wazazi kwa kushirikiana na serikali ya Tanganyika wameamua kuanza kuchimba msingi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, na hapa wanaeleza adha waliokuwa wakiipata watoto wao.
Baada ya malalamiko ya wananchi kwamba watoto wetu wanasumbuka sana kutoka hapa Nyagantambo kwenda kijijini ambako ndo mpanda ndogo kuliko shule. Kutoka hapa Nyagantambo kwenda Vikonge ni umbali mrefu. Kwa nini serikali isije katuangalia tukapata angalau hata darasa mbili za kuweza kusoma watoto wetu?
Tukakubaliana na wananchi, tukaweka kikao, tukajadiliana shule, tukajenga hapa karibu.
Kwa upande wao walimu pamoja na wanafunzi wameeleza changamoto zinazowakabili huku wakishukuru serikali kwa kusikia kilio chao.
Kwa kweli wakati wa mvua inakuwa ni changamoto. Mvua inaponyesha huwezi kufundisha. Lazima kwanza utakabiliana na mvua au watoto wakinge vipi mpaka mvua itakapokata.
Kama mvua ikiwa inanyesha tunalowana, tunalowanisha madaftari, jua linatupiga.
Tunaendelea pia kushukuru serikali kwa kuendelea kutujengea majengo hayo. Endapo yatapoisha, wanafunzi watasomea sehemu nzuri na uelewa utazidi zaidi.
Peter Christopher ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nyagantambo ambapo amesema serikali imeunga mkono baada ya kuona watoto wanateseka, huku mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu amesema ushirikiano wa wananchi hao umesaidia kuokoa gharama za uchimbaji wa msingi.
Tulianza na ufyatuaji wa tofali, tumefyatua tofali zisizopungua 56,000. Baada ya hapo tulisogeza site, baadaye tukaanzisha boma. Wakati tunaendesha ikabidi nisimamie kama mwenyekiti wa eneo husika kujenga darasa la muda.
Kilio chao kikamfikia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, amewaletea milioni 200. Milioni hizi 200 zitaenda kujenga madarasa 6, lakini zitajenga nyumba ya mwalimu yenye thamani ya milioni 28, zitajenga vyoo matundu 10 yenye thamani ya shilingi milioni 22.
Aidha, Buswelu amesema katika wilaya ya Tanganyika wanatarajia kujenga shule mpya 6 kwa fedha zilizotolewa na serikali kuu na fedha za mradi wa Boost. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Swau Mkatambo.